Mwenge wa Uhuru una historia kubwa sana katika taifa letu, na historia hiyo haiwezi kutenganishwa na historia ya Mwalimu Nyerere. Hivyo nafurahi kwamba leo tumefanya uzinduzi rasmi wa kitabu cha historia na falsafa ya Mwenge wa Uhuru kinachoelezea misingi na historia ya Mwenge. Tunamshukuru sana mzee wetu hayati Balozi Job Lusinde, Mwenyezi Mungu amrehemu mzalendo huyu, kwa kutuachia kumbukumbu hii adhimu, na ninawashukuru wote waliowezesha kitabu hiki kukamilishwa. Kupitia kitabu hiki tunapata kufahamu namna ambavyo Mwenge wa Uhuru ulivyoasisiwa kabla ya uhuru, walivyoendelea kuangazia maisha ya Watanzania katika vipindi mbalimbali vya mapito ya taifa letu. Kitabu hiki ni muhimu kwa historia, kwani kinatupa sote fursa ya kuona nafasi ya vijana katika kudumisha mbio za Mwenge kama tunu aliyotuachia Mwalimu Nyerere. Hatuna budi kukisoma kitabu hiki na kuendelea kulinda tunu hii ya taifa letu. Ndugu wananchi, kama nilivyosema awali, Mwenge wetu wa Uhuru umetimiza miaka 60. Falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru imeweza kufanya kazi na kutekeleza dhamira ya kuasisiwa kwake. Lakini kutokana na mabadiliko ya kasi duniani, bado taifa letu linaendelea kutumia falsafa hiyo kwa mbinu tofauti zinazoendana na mifumo mipya ya siasa na uchumi duniani. Nchi yetu inaingia kwenye vuguvugu la utamaduni wetu kisiasa, vuguvugu la uchaguzi. Nawapongeza waratibu wa mbio za Mwenge kwa kuchagua kauli mbiu ya mbio za Mwenge mwaka huu inayosema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ndugu wananchi, uhifadhi wa mazingira ni moja ya ujumbe wa Mwenge huu wa Uhuru ambao pia ni moja ya changamoto kubwa inayoikabili dunia kwa sasa. Kwa upande wetu Tanzania, uchafuzi wa mazingira kwa kiasi kikubwa unasababishwa na shughuli za kibinadamu kama vile uvamizi wa maeneo tengefu kwa ajili ya malisho na kilimo, uharibifu wa vyanzo vya maji, kuishi na kulima kwenye miteremko ya milima, shughuli za uchimbaji madini, ukataji holela wa miti, uchomaji wa mapori na misitu. Mambo haya yote yana mchango mkubwa kwenye uharibifu wa mazingira hapa nchini. Athari za uchafuzi au uharibifu wa mazingira zinaturudia sisi wenyewe kwa kutokea kwa mabadiliko ya tabia nchi na misimu ya mvua na jua. Mabadiliko hayo yanasababisha upungufu wa mvua au mvua kubwa kupita kiasi, mvua zisizotabirika na ukame kwenye baadhi ya maeneo nchini. Vyote hivi vinaleta dhiki kwetu au kwa wananchi wenyewe. Nitoe rai kwa wananchi wote nchini kuzingatia ujumbe uliotolewa na mbio za Mwenge wa Uhuru katika kutunza mazingira yetu, na nizitake mamlaka zinazohusika na usimamizi wa sheria za mazingira kuhakikisha sheria hizo zinatekelezwa kikamilifu. Ndugu zangu wananchi, nimesikiliza kwa makini taarifa ya wakimbiza mwenge mwaka huu na nimeona maeneo mengi ambayo maeneo mbalimbali ya nchi yetu yamelalamikia. Kubwa sana lililolalamikiwa ni suala la barabara ambalo serikali tumesikia na tunaendelea kulifanyia kazi. Nafarijika kwamba maeneo ya elimu, afya, maji, umeme, shughuli hizi zinaendelea vyema maeneo mbalimbali ya Tanzania na kwa sasa sio changamoto kubwa kwa nchi yetu. Nataka niseme kwamba tumepokea maoni, ushauri na mapendekezo yaliyotolewa na wakimbiza mwenge na hakika tutakwenda kuyafanyia kazi. Kwa kuwa mwaka huu mwenge wetu umetimiza miaka 60, tumeamua kurejesha mwenge huu kule mlimani Kilimanjaro, na ni wanajeshi walioupandisha Disemba 1961, na ni wanajeshi hao hao kikundi mnachokiona mbele hapa Ndicho kinakwenda kuupeleka mwenge mwaka huu kule mlimani Kilimanjaro. Ndugu wananchi, kama nilivyosema, pamoja na shughuli za kilele cha mbio za mwenge, maadhimisho haya pia ni kwa ajili ya wiki ya vijana nchini. Nami nilipata fursa ya kupita kwenye mabanda ya shughuli za vijana na kujionea shughuli zinazofanywa. Ujuzi wao, uthubutu na utayari wao vimenipa imani kuwa ushiriki na ushirikishwaji huu wa vijana sio tu ni wajibu au ni jawabu la changamoto ya ajira kwa vijana, bali pia itaongeza mchango wa vijana katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Nikiwa pale kwenye maonyesho, niliona makundi ya vijana wanaofanya kazi mbalimbali, lakini niliona kundi la vijana wanaozalisha vifaa vya kutumika mashuleni, na wakaniambia ukienda ukikinunua kilichoagizwa nje ni 300,000, lakini wanavyotengeneza wao kwa ubora ule ule ni 50,000. Kwa hiyo niombe halmashauri zote nchini ziangalie uwezekano wa kufanya kazi na vijana hawa kwenye kuuza au kununua vifaa vitakavyotumika mashuleni. Vijana, asanteni sana na hongereni sana, na hapa niwapongeze sana vijana wa UVCCM kwa kulea wenzenu na kuwaongoza ipasavyo.